Tulikubaliana kwamba mwishoni mwa mwaka basi tujipime yale ambayo tulikubaliana, je, tumeyatekeleza kiasi gani? Na kama kuna changamoto basi kikao hiki kije kizione hizo changamoto, basi tuone kwa pamoja namna gani tunaweza tukaziondoa au tukazipunguza hizo changamoto na kuhakikisha kwamba maendeleo ya Masasi yanasonga mbele. Niombe ushiriki wenu kama wana Masasi kwa ujumla wetu ndio utakaotufanya tutoke pale tulipo kwenda mbele, kama kila mmoja wetu atawajibika. Ndugu zangu, mwaka jana katika kikao kile tuliainisha maeneo ya kipaumbele kwa sababu tuna mambo mengi sana kutekeleza kwa maendeleo yetu. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetuwezesha miradi mingi sana kutekelezwa katika wilaya yetu ya Masasi, mkoa wetu wa Mtwara na Tanzania nzima kwa ujumla. Jamii. Lakini vigodoro mpeni raha tukasema hapana, na tukasema shughuli kama hizo hata za mpeano na shughuli zingine basi ziishe mapema na zipate kibali kutoka kwenye ofisi ya DAS. Utaratibu huu umeendelea na mpaka sasa tunaendelea nao, ingawa changamoto yake ni kwamba baadhi ya watu hawafuati kama ilivyo kwenye vibali vyao. Kibali kinasema sherehe ziishe saa 11, wanaisha saa 10 na saa 2, saa 3 usiku. Yale yale yanaendelea. Kwa hiyo hili tuliwekee vile vile msisitizo katika kikao hiki ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani. Ndugu zangu, lingine lilikuwa ni kuwawezesha vijana wetu wa kike na wa kiume kufanya shughuli za kiuchumi ili wawe na vipato wao wenyewe, yamkini wapungue kwenye mitaa, barabarani, kwenye vijiwe, mmezoeleka kusema. Lakini tukasema watakapokuwa na kipato chao, wakifanya kazi, wakijitambua vizuri, yamkini hata mambo mabaya ambayo yanapatikana hapa Masasi yatapungua, kwa sababu ni ukweli usiopingika, bodaboda ndio zinazowabeba wahalifu na kadhalika. Hatuwalaumu vijana kwamba lazima wao ndio wanaotekeleza hayo yanayopatikana, lakini wanasaidia kwa sababu wako huko. Mara nyingi ukipita usiku, mimi siku moja nikamwambia dereva wangu, maana naye ni kijana, nikasema tunaanza hapa na Gaga na Nganga zamani, tunapokuja hivi, hebu tuangalie, ilikuwa usiku, nikamwambia tuangalie akina nani tutakao wakuta zaidi barabarani usiku wote wa saa 5. Tunapita hapo vijana wa kiume, tunapita hapo vijana, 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 mpaka tunafika hapa Masasi ni kama saa 4, ni kama saa 3 hivi, saa 2 usiku. Watu wako hivi ambao wengi ni vijana. Nikasema sasa, si unaona kwa nini tusiseme vijana ndio wanaofanya mambo, pia wanasaidia mambo haya kuna nini, kwa sababu wanaowasafirisha pengine hao hatujawa na kuwalaumu moja kwa moja. Kwa hiyo tukasema katika kikao kile kwamba vijana wetu wawezeshwe, wahamasishwe, wafanye kazi. Rasilimali tunazo, ardhi namba moja ina rutuba, lakini tuna maeneo mbalimbali ya fursa ambazo tunazo kama madini. Sasa hivi Masasi yanapatikana kwa wingi, nina faili limejaa watu kutoka nje ambao wanakuja kuomba maeneo ya kuchimba madini katika wilaya yetu. Lakini tuna fursa zingine za ufugaji, fursa za biashara pia, fursa ziko kibao, ufugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi, samaki na kila kitu. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi. Kwa vijana tulihamasisha katika hili. Nikiri kwamba hatujafanya kwa ufanisi sana, kwa sababu katika kikao kile tulisema tutakuwa na mkakati maalum wa kutembea kata hadi kata kufanya mikutano ambayo ni mahususi kabisa, tukihusisha uongozi wa kata, lakini halijafanyika. Isipokuwa mimi na ofisi yangu wakati mwingine tukienda sehemu tukakuta vijana tulikuwa tunawakusanya, Tunazungumza nao na mwitikio ni mzuri sana. Nimeongea na vijana mahali mbalimbali kama vile Mwenge Mtapika, nimeongea nao, nimeongea na vijana sehemu za Lupaso kule, nimeongea na vijana sehemu za Lulindi na Gaga kule, nimeongea nao Ndanda pale mjini, nimeongea nao Chanika hapo, lakini pia Jida sokoni, nimeongea na vijana Msikisi kule, sehemu mbalimbali. Nikikuta vijana basi napaki na kukusanya naendelea, lakini nikiri kwamba halijafanyika kwa ufanisi kama tulivyokuwa tumekubaliana. Na vijana wana mwitikio chanya, ina maana wanakosa elimu, wanakosa watu wa kuwakusanya na kuwaelimisha na kuwashawishi na kuwasaidia kwa nyuma yao katika kutekeleza haya. Ndugu zangu wadau, katika haya ambayo tulikuwa tumejiwekea, mojawapo ilikuwa ujenzi wa nyumba bora, uboreshaji wa nyumba zetu kupitia kipato tunachokipata, wananchi wanachokipata kupitia kilimo cha korosho na mazao mengine. Lakini mwaka huu ni ukweli usiopingika kwamba hata hili linaweza lisifanikiwe kutokana na hali ya biashara ya korosho ilivyokuwa imeshuka, lakini tunaendelea nalo kwa sababu bado sio lazima kutumia hizo na vyanzo vingine pia kwa ajili ya kuboresha makazi yetu. Maendeleo yanapimwa pia kwa nyumba tunazoishi, kuwa na vyoo bora, lakini nyumba ambazo zina mwanga wa kutosha ndani, lakini zina nafasi ndani ambazo mtoto mwanafunzi ana uwezo wa kukaa sehemu ya dirishani na akaweza kujisomea vizuri. Sasa kama nyumba inakadirisha namna hii, mwanafunzi atasoma mle kweli? Haiwezekani. Kama nyumba haijapigwa jipu, udongo unadondoka kwenye matofali, madaftari ya mtoto yatachafuka jamani, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huu uwe mpango wetu endelevu wa kuhamasishana kujenga, kuboresha makazi yetu. Ndugu zangu, hayo tuliyasisitiza kwa upande wa kwetu, kama kwangu mimi kama mtekelezaji mmojawapo, lakini katika document mliyopata, kitabu mlichopata, kama nilivyosema awali, sisi kama serikali tunayo mipango kazi kwa mambo yote ambayo serikali yetu kupitia ilani ya uchaguzi imetuagiza. Kwa hiyo hapa mimi nitakabidhi wakurugenzi watendaji, watawasilisha nini wamekifanya kwa mwaka huu, walipanga nini, wamefanya nini, wametekeleza namna gani, na nini changamoto, na nini wanakusudia kurekebisha hizo changamoto na kusonga mbele. Lakini pia wakuu wa taasisi za serikali ambao wako hapa na wao watatuambia labda katika mambo sekta zao mambo gani ambayo wameona ni changamoto ambayo ni vikwazo katika kutekeleza majukumu yao wale waliojiandaa. Lakini pia kama hajajiandaa lakini swali au mtu anataka kujua, basi wakuu wa taasisi hizo wawe tayari kutoa ufafanuzi. Ndugu zangu, kabla ya mwisho kabisa, tutakapokuwa tumewasilisha sasa hao wakurugenzi watendaji, tutaanza sasa kupata mchango wa wadau. Hapa nitaomba tutaanza na viongozi wetu ambao ni waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri na wadau wengine wote watazungumza. Alafu ndipo wananchi wote sasa, kila mmoja atakapokuwa ameona kwamba ana la kuchangia atachangia, kama hajaona atasikiliza wengine wakichangia. Tumepanga shughuli hizi ziishe angalau saa 9:30 tuwe tunaondoka hapa, na kutakuwa na chakula baadaye. Na kama nilivyokuwa nimejicommit kwenye kikao kilichopita kwamba vikao vyangu mimi kama viko kwenye msimu wa korosho, lazima tule korosho angalau kidogo. Masasi oye! Maana hatuwezi tukawa tunazitengeneza korosho mashambani, tunapulizia zote, tunapeleka AMCOS, zinabebwa kwenye AMCOS, zinapelekwa Ulaya, alafu sisi hatukutani nazo. Kwa hiyo kwenye vikao vyetu hivi nahamasisha tule korosho, hata ukila punje mbili ndio hizo hizo ndio korosho.
Wetu wa mila wakiongozwa na Chief na Karma wamelifanya hapa mbele yenu. Ametamka maneno mara mbili kwamba wako serious, hawatanii. Mimi Claudia Kitta ambaye nimepewa dhamana kuwa mkuu wa wilaya Masasi hii, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Kukushukuru wewe chifu mkuu na viongozi wengine wote ambao umeongozana nao, lakini na wazee wengine wote mlioko wa mila na desturi zetu, lakini viongozi wa dini wakiwemo Wakristo na Waislamu ambao kwa pamoja na viongozi wa mila mimi naweka kwenye kundi moja, ya kwamba hamkai mkatulia, mnaiombea Masasi hii, mnaiombea nchi yetu ya Tanzania, mnaombea mkoa, mnamwombea Mheshimiwa Rais, wote nawashukuruni sana. Natambua bila maombi ya kwenu viongozi wangu wa mila na desturi, maombi yenu ya viongozi wa dini na wale wasio na dini yoyote na hawako kokote, naamini maombi yenu ndio yanayofanya taifa lisimame. Amani ambayo waasisi wetu wa kwanza toka enzi za uhuru kiongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amani ile inaendelea kudumu mpaka leo kwa sababu ninyi mmesimama vizuri katika nafasi zenu. Niombe msichoke, muendelee kutuombea kadiri tunapoendelea. Sijui niseme kadiri maendeleo yanapokuja, shetani naye kwenye ulimwengu wake naye anaendelea, sijui naye anabuni mbinu mbalimbali nyingine mpya za kuwadanganya na kutuangamiza wanadamu. Kwa yanayotokea Masasi, niwaombe viongozi wangu tuendelee kuomba, tuendelee kukemea kwa pamoja haya yanayotajwa kwetu Masasi ya mauaji, ya ubakaji, ya udokozi, ya dhuluma, yaishe, yaondoke kwetu, ili tubaki salama, tuendelee kufanya shughuli zetu za maendeleo kwa amani na utulivu. Masasi ni wilaya mojawapo nzuri yenye kila kitu, labda mvua tu ambayo hatuna uwezo nayo, lakini mambo mengine yapo. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Masasi yetu, maendeleo yaendelee kupatikana, na pale ambapo inatokea ambalo sio jema kwetu, tusisite kusimama kukemea kwa pamoja. Asanteni kuiunga mkono serikali yetu, asanteni kuniunga mkono mimi kiongozi wenu ambaye nimepewa dhamana kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naamini kwa maombi haya na mshikamano huu mambo mengi mazuri yataenda kufanyika. Karibuni kwa ofisi yangu, iko wazi masaa yote, na namba yangu ya simu iko on muda wote, na niko tayari kupokea chochote ambacho mtu anataka kunishirikisha. Karibuni sana.